Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo Rayvanny ameendelea kuzilisha kwamba huenda safari yake ya kujiondoa Wasafi iko ukingoni kabisa kukamilika. Siku ya leo Rayvanny ameonyesha viashiria vya kwamba yeye huenda akawa amejiondoa rasmi Wasafi. Ikumbukwe kipindi cha nyuma tumesikia tetesi nyingi sana za kwamba Rayvanny anahitaji kujiondoa Wasafi, lakini baadaye Rayvanny aliweza kukanusha na kusema kwamba hawezi kujiondoa Wasafi, lakini wakati wa kujiondoa Wasafi ukifika, basi ataongea na uongozi wake wa Wasafi na mambo yatakuwa hadharani. Sasa siku ya leo yale mambo ya hadharani ya Rayvanny kutaka kujiondoa yameanza kuonekana rasmi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Rayvanny ameonyesha viashiria vya moja kwa moja kwamba kwa sasa hayupo tena kwenye lebo ya Wasafi ambayo imekuwa ikisimamia kazi zake. Ikumbukwe Wasafi ndiyo lebo ambayo imemsimamia Rayvanny kuanzia mwanzo mpaka sasa, lakini siku ya leo Rayvanny ameamua kuonesha wazi kwamba huenda yupo kwenye hatua za mwisho kabisa za kujiondoa kwenye lebo hiyo ya Wasafi ambayo imekuwa ikisimamia kazi zake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameifuta Wasafi sehemu ya bio. Kama ulishawahi kuiona akaunti ya Instagram ya Rayvanny, aliweza kuandika kwamba signed under WCB, yani ni msanii ambaye amesainiwa kwenye lebo ya Wasafi. Ukifuatilia akaunti zote za wasanii wa Wasafi, utaona sehemu ambayo wameandika signed under Wasafi. Sasa hicho kipengele siku ya leo Rayvanny ameamua akiondoe na hakipo kabisa kwenye akaunti yake ya Instagram. By the way, kilichobaki ni kwamba Rayvanny ni msanii ambaye anamiliki lebo yake ya Next Level Music. Zamani akaunti ya Instagram ya Rayvanny iliweza kuandikwa signed under WCB Wasafi. Hicho ni kiashiria cha moja kwa moja kwamba kwa wakati ule alikuwa akimaanisha kwamba yuko chini ya uongozi wa Wasafi. Sasa siku ya leo Rayvanny ametoa hicho kipengele na huu ndio muonekano wa akaunti ya Instagram ya Rayvanny kwa sasa. Ameandika Chui Musician, CEO, Next Level Music, BET Award winner, akaandika flower na vi-emoji vya maua vya kutosha. Sasa katika huu muonekano unaona zaidi kwamba yale maneno ya signed under Wasafi hayapo kabisa, yani yamefutwa. Hivyo basi huenda Rayvanny rasmi amejiondoa kwenye lebo hiyo ya Wasafi. Lakini ukiangalia akaunti zingine za wasanii wa Wasafi, mfano ya Zuchu, unaona kabisa hii sehemu imeandikwa signed under WCB Wasafi. Vivyo hivyo kwenye akaunti ya Lavalava unaona pia pameandikwa signed under WCB Record Label. Lakini pia akaunti ya Queen Darleen na yeye pia ameandika First Lady signed under WCB Wasafi. Lakini pia hata akaunti ya Mbosso imeandikwa signed under WCB Wasafi Label. Yeye Rayvanny amefuta hicho kipengele na huenda siku za hivi karibuni Rayvanny atatangaza rasmi kwamba amejiondoa kwenye lebo hiyo ya Wasafi ambayo imekuwa ikisimamia kazi zake za muziki kwa muda mrefu sasa. Ikumbukwe hata Harmonize alijiondoa Wasafi kwa mambo kama haya, yani mwanzo na yeye alikuwa anaonesha viashiria kama hivi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Rayvanny ameamua kufuata njia za Harmonize katika kujitoa kwenye lebo ya Wasafi. Kama tunavyoona Rayvanny amefuta kabisa yale maneno ambayo yalikuwa yakisomeka kwamba signed under Wasafi na ameacha maneno ya kwamba CEO wa Next Level Music. Kwa hiyo habari ya leo ni kwamba Rayvanny kujiondoa Wasafi huenda akatangazwa siku za hivi karibuni. Sasa hebu tujikumbushie maneno ya Rayvanny ya miezi kadhaa iliyopita kuhusiana na yeye kujiondoa kwenye lebo ya Wasafi.
Unapokuwa msanii, siku ya kwanza kabisa lazima ukubali kwamba mazuri yako, mabaya yako, stori nzuri zako, stori mbaya zako, zinazokupa heshima zako, zinazokudhalilisha zako. Ujue mimi ni mtu ambaye naamini sana katika team na naamini sana katika faida ambayo nafaidika mimi. Wasafi ni watu ambao mimi nimefanya nao kazi toka day one mpaka hapa na mpaka hapa nilipofika. Wameplay part kubwa sana kwa Rayvanny. Mpaka mimi nafungua Next Level, mpaka nafanya vitu vote, Wasafi wako pale wanamsupport Rayvanny. Ikitokea Rayvanny anatoka Wasafi, maanake Rayvanny atawaambia Wasafi kwamba anatoka. Hatawaambia Instagram, atawaambia watu, atawaambia Wasafi kwamba mimi natoka. Na sio natoka. Unajua ukisikia neno grow linamaanisha go, yani move from one place to another. Nilikuwa Rayvanny ambaye niko ndani ya lebo tu, lakini leo ni Rayvanny ambaye mwenyewe ni CEO, nina kampuni yangu tena nadili na mambo ya muziki. Maanake kutoka Rayvanny kuwa chini ya lebo mpaka kuwa na lebo yake, maanake nimego kutoka point moja kwenda point nyingine. Ikifika tu nasema sasa nataka nifanye kazi mwenyewe. Sio vita, sio ugomvi, sio mapanga. Mnakaa mnaongea kwamba bana, mheshimiwa Bostale, mimi naona 1 2 3, nifanye vitu vyangu 1 2 3. Diamond, mimi nataka nifanye 1 2 3. Bosalami nataka nifanye 1 2 3. Wao wananiambia okay, fanya 1 2 3, fanya 1 2 3. Done. Lakini kwa sasa kama unaona Wasafi mimi ni familia yangu na ni watu ambao nafanya nao kazi. Watu hawajajua kitu kimoja kwenye mambo ya label na management. Msanii, mapishano yapo, kugombana kupo. Lakini haimaanishi kwamba kuwa msanii mkubwa lazima ugombane, upigane, utupiane maneno na lebo, utoke, uvimbe. Hiyo sio. Ni wewe kuangalia kwamba okay, I can do it, let me do it. Ndio hivyo. Kwa sababu ukitoka, nikiachana na Wasafi, nikawa na lebo yangu, nitakuwa na timu ya watu ambao pia nitawalipa, video zangu nitashuti, kazi zangu nitafanya. Kwa hiyo ukikimbia split, unakutana na split. Kwa ni vile unaangalia wewe biashara yako inakufaidisha vipi, unafaidika ama ufaidiki. Nimeongea kwa wingi sana kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao. Umetoka WCB snitch, usitoke WCB. Toka WCB unanyonywa, ukitoka no. Ikifika right time ya Rayvanny kuwa Rayvanny, itakuwa imefika Rayvanny, atakuwa Rayvanny kama Rayvanny. Lakini kwa sasa mimi ni Wasafi, na sio tu Wasafi, Rayvanny Wasafi for life baby, kwa sababu me I believe.